Bro, manze jo. Niaje unaniweka hivi?
Ka weekend eh?
Eh bana.
Hapo kwa fridge I think kuna can kama sita ama nane.
Kan.
Can eh.
Na hii hapana.
Mi siwezi fika bei percentage.
Hii njeve inataka kitu. Percentage hauna 18 years aged.
Percentage siwezi fika bei. Ah, sina. Piga tu hizo can alafu.
Sawa.
Usibakishie Solo, Solo anakuwaga msee wa tea bag.
Solo.
Solo labda nini?
Kuna siku nilimwambia yeye ni mtu wa miwa.
Eh, by the way, brother, umecheki hii vida fulani? Mazee kuna jamaa fulani anapigwa marisasi na ngodha huku mazi. Ati alicheza na wifi ya mtu.
Ule msanii fulani.
Ako na boxer.
Guy. Imefika hapo saa hii.
Na mimi nataka kushow, unaona ule best yako?
Ilikuwa kweli ama
Mazi mshow awache. Aachane na ule wife ya ule msee.
acha watu wamejipin.
Kuna wasee wamebeba mavitu by the way. Na by the way, acha nikuulize.
Kuwa serious.
Hiyo conversation hatuwezi iongelelea?
But ni show kali.
Hebu pigia Solo.
Acha nimpigie.
Pigia Solo. Kama ako around tunaweza kama mtu juu mimi sitaki kuona msee mwingine akipigwa marisasi.
Mdhogo tunaweza hata muokoa ameokotea.
Na watu wachana na mawife wenyewe. Hata mabwana wachana nao. Hata dem.
Hata masizi.
Especially man. Pigia Solo. Nikingoja hii game ya Man U inaanza saa ngapi?
Utatu wangu, acha nipigie Mdhogo.
Sasa hii tumetrain buda.
Bro, sema. Fomu imeiva hapa, tunapiga show leo. Sai sai. Yes, kuje.
Mwambie kuja na maziwa yake.
Unaambia
Hii nyumba inaga maziwa.
ukuje na maziwa yako. Ah, vipi? Anakam.
Acha kama tupige hiyo show. Mimi hiyo story ninataka kusaidia wasee.
Anakam tupige show. Lazima tubonge. Sasa hii unajua sasa hii ni kubaya.
Mali unashutiwa ndege kwa simiti na boxer. Juu kucheza na bibi ya mtu. Ah, zi. Acha kama tu roll.
Ndio hikio, ndio huyo.
Wadau.
Ah, mzungu.
Hey.
Tumesikia nduthi, usidanganye ni Uber.
Ah, we, ni nini sasa?
Tumesikia nduthi. Na kunanyesha kwanza ulikuwa chini ya kamwavuli.
Shida iko wapi sasa?
Keti kiti, keti kiti.
Kaa chini.
Ati mnadai nini nini mmeniitia usiku sasa?
Umekuja na kifua. Tulia, tulia.
Mausiku bana, nilikuwa nimeshaanza kutulia hivi kejani, napika kaugali hapo hivyo na tunyama and then mnaanza kuniita.
Hapa. Umetoka kinyozi, kesho unaenda mahali. Unajua Sundays.
Nilikuwa nimetoka kinyozi earlier, si nimekushow nilikuwa keja. We, ngoja ngoja ngoja. Naona nyinyi mshajipin to drinks hapa, to beverages.
Bana. Hata ni game tunangoja.
Acha mimi pia mimi nijisaidie. Aha, ati kuna nini huku?
Ai, kuna story tunafaa tuongelelee.
Kuna kitu tunafaa tubonge bana.
Siko umecheki vida fulani ya msee fulani anashutiwa anapigwa marisasi. All because of kucheza na wife ya mtu.
Niliona hiyo video. Ah, but nilisikia hiyo video haikuwa ati haikuwa
Whether it's true or not,
Whether it's true or not,
ya ukweli.
whether it's true or not, it's happening.
whether it's true or not, it is something that is happening.
Well, but for that particular video, nilikuwa nilicheki actually tu leo after wameandika, mzee ameandika ati hiyo video ni from some years back, aliiona. But so huyu msee mwenye inasemekana alikuwa acheza na wife ya msee wa workmate wake, si ndio?
Boss,
Saa boss alikuwa acheza nao.
Employee.
Alikuwa bado wako sawa, but enyewe hiyo si hiyo manze, hiyo tabia si poa. Hiyo ni ukweli, watu huku hivyo guy msee.
Hiyo ni risk take.
unaandikiwa hadi barua.
Mimi nakushow, hey.
Uache.
Warning.
Warning. Mara sita. Ilikuwa mara nne ama mara sita?
Hii mi sijui hata sikusoma hiyo barua, but niliona kibarua kirefu.
Tena time. Ndio mwanaume afike mahali anakuandikia barua. Amesha kuchunguza.
Mimi leo hata sina
Na ako na
Amefact check mpaka.
mawaidha.
evidence.
Leo hata sina mawaidha mingi. Kau uko na wife ya mtu, hata dem. No, wacha. By the way, wacha tu na yeye.
Manze, mi one thing hata huwa si understand ni dem anakuaje ako na boy na bado unamkatia, as in like mi unajua ni kitu
Ni historia. Ni historia kuko.
Society iko hivyo bro.
Hiyo i happen like unacheki dem mrembo unataka kumkatia kushua kona msee.
Society iko hivyo.
Hiyo story uishi hapo na unatembeza kia ukanyaga kubwa kubwa ukienda.
Hakuko hivyo bro. Hakuko hivyo.
Ni kama ukiwa mtoi, madhako akwambia, "Ah, hiyo kuna sukari hapo, enda ulambe." Huwezi enda kulamba. Lakini yenye unapigwa gozo.
Hii yenye umekaziwa. But me, my question is, imefika mahali nikawa sema glorify hii tabia.
Utaifuata kila mahali.
Kuna hadi mangoma. Kuna nikawa sio na support.
Well, kuna ngoma fulani nilikuwa cheki.
Nikawa kuna gift. Kuna kizawadi.
Kuna msanii fulani Mkenya, nikisema utajua, msanii fulani ako very consistent na kutoa mziki. Kuna ngoma fulani yu akisema ati oh, anatamani you dem but I have a wife at home. Sijui kama mnajua hiyo ngoma.
Sijui.
Ni ya Kiswahili, nitawaplaya baadaye.
Kiswahili
But manze unakaa hivi unashindwa. As in umse honestly anabonga juu ya kutamani dem mwingine but ako na wife mwingine, ako na wife home. As in hiyo ndio like hizo ndio vitu zenye zinafanya vijana tuna glorify hii kutaka everyone, unataka kila mtu, uko na mtu wako but unataka kila mtu.
Kwa hivyo unasema ni njaa mingi.
is a thrill.
I think ni njaa and then pop culture imeifanya ikaeka the cool thing to do.
Thrill.
Mwanaume ati mwanaume huwezi kaa na mzee mmoja.
Oh, I agree.
Juu hata mziki yetu that's all it's talking about.
And then you get popped.
Na usilaumu tu wanaume.
And then you
Now pop culture kuna mzee atakupop.
get
Acheza hivi na pop culture una get popped bana.
Get pop. Ah, but ilikuwa kitu sad by mimi nilicheki by the nilicheki bidhaa kama mara mbili niko like, ai, utafikaje hapa sasa?
Ah, by the way. Mzee.
Me support. Mi bedhe na support.
Sio mzima umelala chini kwa simiti nyumba mweki baridi.
Weka mtu kichungi. Mtu ajui penye mmetoana na udem. Sasa ameng'ara ndio unaanza kumuona ni msupu.
Anaanza kuvaa tu kwa eyelashes.
Ninakucha.
Piga mtu.
Unaanza?
Chapo anapika hivi.
Lakini manze
Makucha ni zile noma.
wasipopiane huku nje.
Alafu Javara kuja anacheza cheza na yeye.
Ah, malizana.
But si fiti by the way. Manze venye mi si fiti but manze ati imeni happen
Sasa wewe unasema what's the best thing to do? No, imekuhappenia. So tuseme
mi okay, I think hii opinion inakuanga very unpopular, but mi of the opinion of mimi wife yangu amenicheza.
hypothetically.
Mi naenda kung'ang'ana na ule mzee mwenye amenicheza na yeye wa nini? Si mi mwenye tulimake vows ni wife. So niketi chini na yeye nimuulize ni nini unadai?
Upop wife.
Si ati ni mpoa.
Upop wife.
Si tubonge.
Unataka kupop wife wewe.
Tubonge, tubonge nimuulize is how ni nini, ni nini?
Trust you me. Sasa hivi unajua uko calm, unapiga kachai.
Najua, naelewa cause mi siko kwa hiyo situation.
Ah.
Utatupigia simu.
Siko kwa hiyo situation na siwezi jua, but there's a friend of mine.
Atushow tukam. Utatushow tukam. Aya. Aha.
Siongelei nini, there's a friend of mine who is married who told me, Solo, if you ever see someone cheating, if you don't know the story hapo hivyo ndani, weka nje.
Uh-huh.
Mambo ya watu wawili achana nayo. So kucheat like within marriage siwezi ongelea sana. But kwa relationships hata mimi nimechezwa na manze nilikuwa nimejam.
Hii huanzaje?
Nilikuwa nimejam.
Huyu alikuwa ananiuliza by the way, hii huanzaje? How do kwa marriage?
Kwa marriage ama relationship?
Kwa zote mbili ni the same because kuna commitment mume
Ama kwa ni the same thing by the way.
Relationship.
make to each other.
Sio kolezi.
Performance.
Wako lazy nini?
Hata si mambo na performance. Dem anaona mimi siwezi anza na huyu msee. Dem anaona huyu msee bado ana nini? Ana hata mata haifikangi stage. Unaona vile kimbo inakushukishianga huku. Wewe bado unaruka manini mabaria.
Badala ya kuingia Ruiru ndani iko huko
Wewe bado unaruka mabaria. Ndio uende uvuke road. Udem anaona, mimi sasa by the time huyu msee nikuwe patient. Ati huyu msee afike mahali ati anajenga Kiambu Road. Dem anaona haiwezi. So anaona shortcuts.
Cheki acha ni
Anatafuta msee already ako hapo.
establish.
Laziness by the way. Na pia performance pia.
so laziness ya boy ama laziness ya dame in this case ya hiyo example umepeana.
Sasa in this case mimi naongelea laziness ya dem.
But bado kuna laziness ya maboy.
Na pia juu kuna
Pia kuna laziness ya maboy.
Ah, mabenten.
vijana huku hivi wana mabenten mbaya.
Mabenten utawalaumu bro.
Poverty.
Lakini we kama mwanaume, we
Third world countries ni noma.
Look on the girl side.
kama boy, unaweza fika point gani sasa ati we ni benten wa msee?
Niko na story bro. Kuna time nilikuwa naenda ku MC birthday fulani. Hata I was not even, hata sikuwa ati invited ati huyu msee hakuwa anataka nione. But ilifika mahali akanicall. Akaniambia by the way MC tulikuwa tumetarajia kam ataweza kukam. Kanikamia home. Ai, msee alikuwa soma naye seko. Ai, huko kwanza alipiga demako.
Alipiga De Marco.
Daudi Msalama.
D minus, imesimama hivi. Nakaaga hivi. Huyu msee amekaa sasa ako na hadi crown ya black.
Aha.
Auliza, nikamuuliza, bro.
Ana flex.
Ananiflex ya mbaya. Kwanza amevaa vest. Nauliza msee, kwani ulipatanga job?
Na nini na zile viatu fulani za North Star zenye ziwa na two lines to white.
Bas. Namuuliza kwani ulipatanga job ama nini?
Ah, mliniambia zile ope zinaitangwaje?
Huyu msee ndiye anajua.
Mimi sijui.
Gani hizo?
Hush Puppy.
Ashpa. Amenikamia home.
Hii ndio uzivaa.
Long story short, tumeishia. Mimi hata nisiulizi maswali. Tumefika huko, akaniambia tuingie hapa hivi tuchukue keki. Kuchukua keki. Naona imeandikwa happy birthday sweetheart. Haya. Sasa niambia nibashie demu yake. Mimi niko nasikia proud as in ni best yangu ame make it, ako na dem. Tukafika kwa hao. Ai, naona mimi ndio myangu huko. Sweetheart, ai. Ako na 1 2 3 4 5 6 60. Yes. Birthday.
Aha.
Mimi niko kazi, si mimi nimeendea mshahara. Nilipiga MC mbaya. Na nachocha. Aha, sweetheart wapigwe picha pamoja. Nasikia aibu bro. Hivyo nilikuwa bash.
Ni size yake ama
Na akakwambia and then
Hapana,
hizi ma 60 wanakaa.
so alikuwa akushow hii story ukanyagia ama ni story iko hadharani na ajali?
aliniambia nikanyangie juu wasi hawajui. Hata madhake ajui msifanya nini.
Hiyo tu matudo.
Hiyo flex ya tu wasi na crown.
Mimi husema ama beshte wenye tuko nao wenye huyu msee unamuonanga na sijui magari unamuona na ujuangi, ukiulizwa biashara yenye boys wako
Na ndio hata mimi husema
Akona muma, akona mama bro.
hufanya hauwezi jua. Ai!
shughuli fulani ukiniambia nimetoka
Niko na
Akona mama.
shughuli fulani
ati kuna kabiz fulani.
watu wa mimi by the way kama unajua wewe ni best yangu.
Kumbe kabiz ni 60 years.
Madam, alafu unajua nini? Acha nikushoto usicheke. Madam, unajua sasa tuko wayang, mimi bado niko na energy. Imefika saa 3 usiku, mimi nadhani ndio bashi naanza. Ai, madam ako. Alilala, ni mzee. Hawezi keep up. Na bado mzee anakuwa huko kitu sweetheart.
Kuna ka story fulani niliona ka Wachira.
Wachira
Leo acha niachie hapo, sitaendelea.
Ya, achana nayo hiyo.
So kuko hivyo majamaa, it is something that is happening.
But manze ni laziness tuko nao kama youth, hatutaki kutafuta, hatutaki kufanya kazi.
utaki kufuata process.
Tunataka kukimbia tu pale. Na nimekam kurealize kitu moja na vijana wa siku hizi.
Unataka tu kukimbia.
Juu ya kukosa kutaka kufuata process, kuna vitu mbili tunajirusha. One ni hizo kwa mabenten, kutafuta masponsor in the case of madem. Secondly, unapata kijana ni msemi yangu. Tumeishi huku hivi tukiteta, oh, serikali inatumaliza nini nini. Wewe unapata position kwa ofisi ya serikali, unaenda unaingia hiyo system.
Yeah.
Pesa ikikuliwa, wewe mita zako kadhaa pia zinaingia kwa ofisi, kwa account.
Yeah. Yeah. Yeah.
Saa inafika place yenyewe sisi wenyewe ndio tunakuliana. Hatusaidiani. At the end of the day, manze hii tabia yenye sasa tumejiekelea kutaka tunataka ku take shortcuts in life.
Kuna vitu rahisi.
But sasa pia
Ndio nilisema unapata
Tunataka kufika mahali wazazi wetu wako, but in a short time, cause niulize nyi wawili, wazazi wetu, cause si tumetoka the same estate.
but ina short. Yeah, same area.
Hiyo estate imegrow in the last 10 years, ndio? Ni akina nani wamejenga huko?
Folks.
Wazazi wetu, wazazi wa wasee yetu.
sasa kuna koja.
Au ni wazazi wako in their 50s, 60s ndio wamejenga huko.
Yeah.
Sahi tumelelewa kwa manyumba rental.
Yeah.
Ni nini yenye tumejiekelea ati lazima mimi nikuwe na gari, nikuwe na nyumba, nikuwe na nini? Sahi sitaki kungoja hiyo process.
Ni pressure tu za ufala. Na ni pressure umewekewa by the way. Juu, come to think of it. Angalia huyu msee ako na power. Okay, sijui kama nisomee story poa. This is a guy mwenye ako na power kwa kampuni.
Kuna is a senior person.
So fikiria about huyu mdem mwenyewe. Huyu mdem maybe ametoka Meru, Embu, whatever. Ametoka mbali, amepata ka opportunity.
Kio cha fulani huko Northern Kenya.
Kio cha fulani. Aya, anapiga picha hivi. Anaona mimi Samburu, mimi nirudi. Haiwezi.
Niache niwaambie by the way.
Dignity aside. Principles kwa mfuko. Kaende kaende.
Ulikuwa campus Thika. Ulikuwa campus na mimi Juja. Ulikuwa unacheki ile change ilikuwa ina happen nini mkiwa first year, second, third sem hapo hivyo.
Yes.
Yeah.
Ulikuwa unacheki hiyo change yenye watu mliingia nao first year venye walikuwa na flip suddenly mkiingia second year,
Kuja na dirty jeans.
That
alikuwa na
Akikuja na dirty jeans flare.
flare na nini na zile viatu fulani zenye
Second year.
Ndio ni pipe.
zinakuanga. Manzi kumebadilika.
Kameshikwa.
Si sasa hata wewe huwezi waongelesha. Mko daro moja but wewe hata huwezi muongelesha. Mimi kuna msee alikuwa anasema kuna madamu alikuwa naye daro kutoka second year kumuoi muona class but wali graduate pamoja.
Pale kwa nini?
Walikuwa pale kwa dais.
Tent.
Second kwanza alikuwa second low, huyu dem alikuwa second up yake baridi.
Ah, ni kitu happen. Yako na lower. Naenda ma 10 classes nini?
Yeye ndiye amekuwa akienda daro. In fact
Sasa unataka kuniambia huu boys wako, huu best yako unataka kuniambia alafu uniambia ati atakuja huku nje afuate process.
Bada bing bada boom, magician.
atacheki ashaona kule hivyo
Oju already ashaanza. Oh,
Anaingia online,
msee.
shortcuts zilianza mapema.
anaingia hii group ya anapata huko profiles.
So kenye tunasema ni ati mara mob hizi vitu za kutafuta watu wazee wa kukua nao inakuanga purely about laziness na sisi wasee wa young kutaka kutake shortcuts.
Hiyo ni point number 1.
Hiyo ni point one.
Na pia unaongelea about kijana mwenyewe alido everything right. Yeye alienda seko akapiga grade yake safi, akakuja hata kama ni dem. Tunaongelea youth generally, both genders.
Both genders, both genders.
Ameenda kampo, amesoma fiti, amejinyima vitu mob, amefanya vitu, alafu anakuja hapa nje anapatana na msee. Ama hata si nje, sio graduate, anaona msee, hata msee alikam class twice. Anaona hii process, to hell with it. Hapa ni kufanya ile anything that naweza fanya ni survive. Anaenda pa akifanya vitu kama hizi, anataka akipatana na msee huyo, akipatana na mzae, madhe, anaingia box. Anapiga show. Ulikuwa ongelea performance about marriage.
Saizi by the way kuna perversions mingi sana. Na sahii watu wako prone kukuwa na ideas too pathetic tu yani. Na ukitaka kujua hizi story poa, ongea na watu wa nduthi ama watu wa taxi.
Whips.
Hasa upitia stories
Niacha niwaambie kuna category nne za watu wanafaa kuogopa juu ile information wako nayo. Watu wa nduthi, watu wa taxi, watchman na house girl.
na mawochi.
Wako na dozia.
Ah, hawa wanaweza.
Blacklist.
Kukaunda association ya hawa sio waende waketi chini hivi waandike encyclopedia. Ai, Kenya yote inasambaratika. Kenya inafungwa, tunahama tunaenda place ingine.
Talking about marriage, brother. Kuna mahali umeguzia about performance.
Sasa nilikuwa sema sahii watu wako na tendency za kutaka vitu crazy performance, yani bedwise. So usipotimiza, na kama muongeange about performance, mtu anajitoa.
Wanaenda huko hivyo nje kunini kutafuta nini greener pastures.
But it's true. It's true. Na mimi naweza ambia maboy, perform. Piga show.
Enda gym.
Perform kama Land Cruiser. Perform kama Land Cruiser kwa matope, bro. Huh?
Fanya kazi zenye inafaa.
Perform kama Subaru kwa mnamanga hivi.
Ama ni
Hakunanga bump. Perform kama ile pickup ya ina ile baba nini Mira.
Ama Mitsubishi hivyo ikiwa Masinga TT.
hizi maprobox zinabeba muguka.
Perform, make sure umeperform. Juu hapa nje kuna majama wako tu hivi.
Perform. Dumbbell.
992, 996, 999, mapush up mbaya, wana chill.
So that's another thing.
Kupita na mtu wako.
Alafu tena kitu moja, mimi naambianga mademu, utajiachilia. Wewe unadhani umepata na huyu msee ni bwana yako nini, umejiachilia, ulikuwa unamngaria poa, umeacha. Ataenda hapa hizi drive, hii TRM drive whatever.
Huku nje anapata.
Apatana na mademu nani flavor huimbia. Your waist 34, your hips 44 and you are 24. Ai, ana cross now mbaya. Ai, hapa hivi.
Hiyo, I think hiyo ni kitu kingine nishaisikia kwa wasee udai ati ukishapata msee mwenye uko na yeye, we hata kaa boy, unaacha, si ushamget, unaacha kumkatia, unaanza kuwa tu umetulia, we huyu hakuna mahali anaenda, unakungoja huko nje.
Ah, ni noma. Ah, kuna wenye wako huko nje wana chill. Kuna kamati ya roho chafu na wanangoja usileki hivi.
Kuna mbogi inakuanga huko hivi
Kuna mbogi nangojanga uteleze hivi.
imekaa hivi inakucheki.
Imengoja tu hivi. Jobless. Inakucheki kenye unadu. Mimi kuna msee alikuwa ananiambia, bede sasa, mimi kuna msee alikuwa ananiambia wife yake lazima sasa kudropiwa na mabenz, mabima. Saa 6 usiku. Wewe na uliletwa na Kamau wa Nduthi. Utasema nini?
Era kama karibu hata karibu saa uanze kumbeba na nduthi.
Hata unapigia hivi, ana receive simu yako hivi anasema nakuja.
Hiyo nduthi hata iko karibu kuwa yako.
Anajua ni kukupikiwa. Ameanza kunini kudropiwa, mpata ka job, ameanza hadi kudharau. Yaani kitu ina happen. Hata mademu unaonanga online. Acha nikushow mademu unaonanga online, dem all of a sudden anasema sasa hii ni socialite, ati sasa anataka vitu kaa hizi. Cheki home.
Unajua hiyo word hutumika vibaya sana.
Cheki home. Cheki home. Kuna dem fulani alisema, ni kuna article fulani kwa sababu huyu dem alikuwa anasema yeye, wasio na blame, but when she's grow, wakati alikuwa na grow up, alikuwa anaona unfortunately madhake ana host mabash kejani, analetwa na wasee random. Anaona hii life kumbe ni tamu hivi. Si yeye akafuata. Si anafuata example.
So tunakuwa very quick to blame this young girl, but tuangalie source imetoka wapi. Same case na kijana.
Unaweza kuta home huko ndio hiyo vitu ilicultivate.
Tena unapata hata kijana, mimi kuna best yangu alikuwa ananiambia Friday, budake alikuwa na kamingi ana reverse gari. Ana reverse anaiweka hii, ana hata azimi. Jana juu msee anaenda tana. Anaenda bash. Anampatia dido ya kubaite hii nini?
Naambia kijana enda ujibambe.
Enda na usirudi hata mapema.
Alafu sasa wewe na without knowing unapatana na umse, unadhani tu pia wewe uko na background yako tofauti.
Exactly.
So unakuja mnapatana, hakujawahi bonga, hujui chali yako anapendanga nini ama dem yako.
Mdai.
Mnakuja mnakuwa na conflict of interest.
Ni kuzi bro. Ai ni kunoma. Ule huyu jamaa anapigwa marisasi hivi. Sasa mimi kitu kinanishtua ni wase wenye wata take up sasa hiyo initiative. Unajua sasa kuna wase wameona,
Sasa kuna watu wameona.
Manzi, hata tusiongelee story ya kutake up initiative kwa hiyo riba, si poa.
oh. Oh, wase wataona Solo. Simple. Umse kuna mse yako, kuna mse alikuwa amekaa mahali tu hivi, ashaifanyia wife yake ashaichezewa ama bwana yake, whichever. Ameshaifanywa kikitu na akakanyangia. Unajua kuna mahali unanga uwezo.
Oh, ni ulikuwa unatushoriba ya ati msee alikuwa msee na dem yake and then best ya dem yake walikuwa wameenda place and then wakachelewa. Udem akamwambia, ah, wewe usiende, come tu juu tuko na two bedroom, wewe come kwangu ulale.
Kam kwangu. Walai, we kam kwangu lale.
Yes.
Ehe.
Ai. Masaa ya kuku wakati kuku zinaanza saa kuitana. Ah, jamaa kwa nini kwa sitting room na ubeshte yake.
Ai manze. Lakini as in
Tuko hapo sahii, hata si mtu wa nje.
Na watu hawafichi.
Sahii ni mabesti.
Sasa ni mabeste.
Friends of friends wana
mi kwanza mabeshti kai.
Mabeste. Boys wako unampata ngata kwa. Oh, unacheza. Wase mimi wase watapigana hata mapanga sasa. Kama mse wase wenye wazi afford gun. Wewe jiulize watatumia nini?
Mtu alitoka na shoka.
Watatumia.
Si mtu alitoka na shoka ni Juja ama Thika.
Utawekwa super glue hivi wewe.
Na hizo vitu by the way, acha niwaambie hizi vitu ni juu I think some of these things zenye zi happen.
Utawekwa super glue kwa macho hivi.
Kwanza hizi matao za ocha, I think hizi vitu ni juu hazikuji kwa news.
Bro.
Hizi vitu
Yes. Sahii sasa ndio umeshika point.
watu wanapigana vita mbaya huko hivyo juu ya mabibi.
Yeah.
Wanaume wanakula na masoki
Serious.
Na mimi naweza ambia msee na anajua kuna maybe kuna msee anatusikiza na ako kwa hiyo situation.
mbaya.
Wachana na wife ya msee.
Achana na bibi wenyewe.
Wife, our wife is a no go zone.
Basi sasa kaa wewe umefanyiwa hivyo na wife yako, uchukulie mzee panga.
Mimi
Na mimi naambia
Hakuna haja.
that is why nasema hakuna haja, mimi wacha nikushow, hakuna haja nijichoche hapa mbele ya watu ati oh nitatulia nini.
Hakuna haja.
Hizi vitu mtu react. Kuna kitu tango reaction.
even somebody's daughter.
Reaction ni kitu mbaya sana.
Out here there are some bad fathers. Dangerous.
Reaction ni kitu mbaya sana. Kuna watu hapa nje wanaweza kufanyia ki crazy. But anyway, mi
Mi I think manze
ni sad. Umse alipigwa marisasi mpaka nikakaa hivi nikasema sasa.
ni ngumu kuongelea kwanza story ya marriage. Kwanza mi unajua nishaichezwa kwa relationship but mi sijamarry. So ile uchungu nilifeel siwezi sema ndio uchungu yenye msee mwenye amemarry, msee mwenye mmejenga life na huyo msee mko na akili atafeel. But msee
Uliwekewa kickback jumping joker.
mi nilijifungia kwa nyumba mwezi nzima.
Kula nne. Kadi. Kadi.
Nilijifungia kwa keja mwezi nzima.
Imagine sasa wife.
Imagine bibi, wife.
Si manze siwezi imagine.
That's why unaona mtu anapoa.
Siwezi imagine.
Ndio maana unaona msi anaomba gana anasema mi by the way hii ni ufala.
But manze tusikae ni kaa tuna endorse hiyo story.
Atu endorse but tunasema ndio isikufikie, wachana na wife ya mtu.
Hatuendorse.
Haujui kenye msee atadu.
Na kama umeanza sasa hii mpigie umwambie oya mimi marisasi vile nimecheki.
Cheki venye zinatembea huku kwa streets.
Uoge mkono ujitoe. Na uende uambie Mungu iza. Na story katike.
Kwanza saa mi hata saa hapo hivyo ndio nilikuwa nataka kwenda. Yaani imefika place yenye hata hatuogopi Mungu.
Ah, watu waliacha kuogopa kitambo.
Hatuogopi Mungu hata kidogo.
Why? Z.
Unaingia unaharibu nyumba ya mtu, unaingia unaharibu marriage ya msee.
Watu waliacha kuogopa kitambo bro. Ni noma.
Msee.
But
Tumedismiss Mungu by the way kwa hizi maisha sahi. At this modern time.
sasa we are doing things na nguvu yetu.
Tuna dictate life yetu.
Au unajua ni watu waliingia kwa kanisa wakaenda pale hivyo wakafanya vow zao mbele ya kanisa na watu wengine.
We no longer respect.
And then wewe umeingia pale hivyo umeanza kuharibu hiyo maneno. Pale hivyo kuna watu watatu unakosea heshima. Udem, uhazi, like ubibi, bwana na God.
Kuna watu hata uenda TZ nasikia unakorogewa. Una chizi, una fiat kama wewe ni buka. Wewe unapelekanga 100K huku kwenye ulipeleka Rorasho unapeleka 10K. Na ukiulizwa huwezi explain. Ulienda ukachukuliwa mavitu huko pia yani.
Nilisikia kuna katao fulani Kako tu Nairobi, okay, Kiambu County. Sitaki kutaja, lakini huku huwezi pata tu mzae. Tote tulidedi.
Wazee walidedi. Mamadha waliwanini?
Nasikia wanasiaganga steel wire kwa dishi.
Unawekewa kwa spinach.
Kai.
Kabisa yake anaweza siku ya siku 3.
Ai, next year unaanza kuenda kwa doki unasema ai, mimi unaanza kufura.
Doki anaanza kukuambia ai.
Metal poisoning.
By the time watu waitane kwa tent leo mnajua so and so, wewe ni kuisha kana line kanajichora. It is a crazy world, brother.
Na anakuja huko kila siku kwa hosia na kuserve tu matunda.
But yenyewe mi sijui mahali hiyo culture, hii culture ya kucheat na ku
And you will never find the end to it ama an answer. Oya, tumalize mimi hata kuna game ya Man U majamaa.
Ango mtagongwa tu. Mi sijui mbona unang'ang'ana hivyo kuona premium tears baba, premium tears.
Utagongwa tu.
Kuna watu wamedraw leo so.
Na wamedraw 90, 94th minute.
Na wamedraw. Na so niko na hii wiki itatokea kwa streets.
Kijana alikuwa amefurahi. Lakini acha niache kuongea juu pia sisi kuna game inakuja.
Nyinyi mnajua mnapatana na nani?
Unajua tunagongana na vijana wa Pep.
Oi.
Hey guys, thank you for watching.
Mnakumbuka
300 subscribers, we are headed there.
Mimi my closing words, najua tunaongelea subscribers, but my closing words, manze, ka uko na mtu wa wenyewe, achana
tunafika.
Wacha.
na hiyo story.
Na kama uko gari yako, simama ashuke.
Kama unawachia hii kitu, mko kwa gari mnaona, oh, sijui uko kwa wenyewe, toka, enda kwako.
Toka. Vaa viatu.
Let us respect marriage.
Kama wewe ni wa wenyewe na uko na mtu mwingine, toka. Ama kama ako kwako, fukuza.
Hii miti ni baridi kulala chini kupigwa
Tafadhali, hiyo tabia ni mbaya. Hiyo tabia ni mbaya. Tuache tabia mbaya huku nje tafadhali.
Yeah.
Alafu asanteni sana for the subscribers, asanteni sana kwa kutujoin.
Yeah.
Manze, tunaenda 300 sasa tumefika tu 260.
Manze, tunashukuru sana. Yeah. Na comments kama kawaida ziendelee kukaa.
Zinaendelea tu poa.
Na pia mtupe opinions zenu za hii story.
Hiyo anzaje hapo? Hiyo anzaje watu wanafika hiyo situation?
Na ka una feel, ka unataka kushare story yako anonymously, unaweza tu DM pale hivyo Instagram, tuta hide ID, tutacheza na ID.
Unaweza tu DM.
Kama unataka kushare story yako ya venye uliingia kwa hii story na kama umeweza kutoka, sisi no judgment, but tungetaka ku advise, tafadhali achana hiyo maneno, achana nayo kabisa.
Firi.
Haya, zima hiyo kitu.
Masaa ni ya mechi.
Sawa sawa.